Watoto watano waliolazwa kwa mpigo au waliozaliwa kwa mpigo hapo jana wiki hii katika kaunti ya Kakamega wamelazwa hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret kwa uangalizi zaidi wa kimatibabu.
Kulingana na daktari aliyemzalisha Everlyne Namukhula ni kwamba walikuwa wakitarajia watoto watatu kutokana na picha zilizokuwa zimepigwa. Mwanahabari wetu Sharon Barang'a ana uketo wa taarifa hiyo.
Siku mbili baada ya Everlyne Namukhula kutoka kijiji cha Shisohe kujifungua watoto watano, wote wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret kwa matibabu zaidi. Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa hospitali hiyo Wilson Arwasa, watoto wamelazwa ili waweze kusaidiwa kula na kudhibiti hatari yoyote ya maambukizi, kwani wana uzani mdogo na wanakabiliwa na matatizo ya kupumua. Daktari aliyemzalisha Namukhula anasema hawakutarajia watoto watano wangezaliwa kwa mpigo.
I was still inspecting the uterus just to make sure that there are no tears, there's nothing wrong in the uterus. Only at that point when I met with the handoff, a fourth baby. I thought maybe it was an extension of the placenta, but by the time I removed it, I reached the head and I delivered the baby, which was a girl again. And I announced to the theater nurses that the fourth baby is coming. We were all surprised. At that point, it stopped being a normal pregnancy.
Kwa ujumla, Namukhula na mumewe wamebarikiwa na watoto 9. Daktari Simiyu anasema kuwa hiyo ilikuwa mara yake ya kwanza kushuhudia watoto watano wakizaliwa.
Three babies here in the county. I have operated around 7 or 8 mothers, triplets, until I thought it was a common thing. But delivering 5 babies and all of them are above 1 kg. Actually, the last one was 1.2 kgs. That was a shock on my side.
Watoto waliozaliwa kupitia njia ya upasuaji ni wavulana wawili na wasichana watatu. Kwa sasa Namukhula anasema hana mipango ya kupata watoto wengine. Sharon Barang'a, NTV.